Wakaazi wa kaunti ya Kwale wametakiwa kutembelea vituo vya afya mara kwa mara ili kufanyiwa ukaguzi wa aina mbalimbali ya ugonjwa wa saratani. Hii ni baada ya kubainika visa vya ugonjwa wa saratani vinaendelea kuongezeka katika kaunti hiyo, huku visa 80 vikiripotiwa kati ya mwezi wa Januari na mwezi wa Septemba mwaka huu. Visa vingi vya saratani vinavyoripotiwa ni vya saratani ya matiti, njia ya uzazi, korodani na vilevile saratani ya tumbo. Serikali ya kaunti ya Kwale imewekeza kwenye ujenzi wa kituo cha saratani kitakachogharimu shilingi milioni 35 na wataalamu 6 wakitarajiwa kuhudumu kwenye kituo hicho.
Mawaziri wenzangu, makatibu.
Nashukuru Mungu, maanake vile mnavyoniona niko sawa, niko mzima, nimepona, Mungu ni mwema. Na wengi wetu wanaogopa. Wanaona mtu pengine akija akiwa kuwa checked up kama hivi leo ni siku ya kansa, na naomba nyote wa mama jaribu mupimwe, kwa sababu ukijua na mapema matibabu ni vizuri, utayafuata na mapema na unapona. Usingoje mpaka ile stage ya mwisho umeanza kuumwa mpaka huwezi. Mara nyingi matibabu yake huwa ni shida.
Facility zetu, hospitali zetu zinatibu saratani kwa mapema. Kwa hivyo leo ni kama ukumbusho, kuitishana, kuwauliza Wanasamburu, wananchi wa Kwale, kabla hujachelewa uanze mapema kwenda katika kituo cha afya ili uweze kupimwa. Ikijulikana uko positive ama imepatikana, uanze matibabu ya mapema.
Janga la kansa, la saratani ni janga ambalo linakula ulimwengu haraka haraka, lakini dawa yake ni kwamba tufanye utafiti mara kwa mara.
Nakwambia mpendwa, mimi niliishi siku hizo nyingi, nilikuwa siwezi kukaa katika umati kama huu, kwa sababu nikiinama nikiinuka mimi natoa hewa. Nikichelewa kwenda chooni nenda nikakute shodo yangu iko na choo tena kingi. Mimi nilikuwa ni mnunuzi wa shodo kupita watu wote, lakini tangu nilipoenda Bomu Hospital na shirika la Fistula Foundation, hakika nilipona.